Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Maafisa wa polisi wameweza kujitokeza na kutuma malalamiko yao kuelekea kwa Rais William Ruto pamoja na usimamizi wa maafisa wa polisi hapa nchini kuhusiana na jinsi ambavyo upandishwaji wa vyeo ndani ya idara ya maafisa wa polisi inafanyika. Maafisa hao wa polisi wanasema kwamba hata wao wanataka waweze kupandishwa vyeo. Kupandishwa cheo ni kupandishwa rank. Wanataka waweze kupandishwa rank. Lakini sasa wanasema kwamba ile kriteria ambayo inatumika kuweza kuselect, kuchuja, kuchagua wale maafisa ambao wataweza kupandishwa rank haijaweza kuwapendeza. Wanasema kwamba corruption imeweza kukithiri ndani ya idara ya polisi pamoja na serikali ya Bwana Ruto. Malalamiko haya ya maafisa wa polisi yanakuja siku chache tu baada ya sisi kuweza kuona walimu wakiandamana hapa nje wakitaka waweze kupandishwa cheo. Over 130,000 teachers countrywide wanasema eti kwamba hawajawahi pandishwa cheo, walikuwa wanataka waweze kupandishwa cheo. Baada ya serikali kuweza kukubaliana na walimu kwamba watapandishwa cheo wakamaliza mgomo, polisi na wao wameweza kuingia ndani wakisema kwamba na wao wanataka kupandishwa cheo, lakini kuna wale ambao wanapandishwa cheo kila mwaka kila mwaka na corruption inatumika. Like now, according to Daily Nation article ambayo nimeweza kusoma hapa, ninakuomba niweze kukusomea paragraph moja uweze kusikia jinsi ambavyo hawa maafisa wa polisi wanalalama. She has served in the police service for 29 years without a promotion, recruited in 1995 as a constable, the entry level into the police. The police woman has stagnated in the position. Yaani huyu wa kwanza mwenye ameweza kulalamika anasema kwamba alienda training ya police 1995, despite kwamba ameweza kufanya mitihani. Unajua, acha nikwambie, ili polisi aweze kupandishwa cheo, wako na shule yao yenye inaitwa Kenya Police College, ambapo wanapaswa kuenda wafanye mitihani ya kuwapandisha cheo. Lakini anasema kwamba amekuwa akifanya hiyo mitihani mpaka kuna certificate, but for 29 good years hajawahi pandishwa cheo. Hey. Over the years, the officer has witnessed the colleagues being promoted. As a routine, once promotion are approved by the police chief, the communication filters to the station where the beneficiaries are stationed to inform them of the good news and to require them to wear the appropriate badges that reflect the new ranks. For this police woman, she has waited and hoped that someday she too would be recognized for her diligent work and promoted. It has been 29 years old. On Tuesday, the police officer, name withheld to fear for victimization, reached out to Nation dejected after reading an exposure of how the latest promotion have been dished out to relatives, mistresses, and friends of senior police officers. She wondered, without a godfather, whether she will ever scale the ladder with the police service. Yet another policeman has been serving in the police service as a constable for 29 years. He was enlisted in the service in 1995 at the age of 18. In the next 13 years, if things don't change, the man will retire from serving the country for 42 years. So unasikia huyu polisi wa kiume na wa kike wanalalamika kwamba wamekuwa wakifanya kazi kwa idara ya polisi for 29 years na hawajawahi pandishwa cheo. Lakini kuna wenye wanatoka nyuma, mtu unakuta kwamba aliweza kuingia 2010, wao wanapandishwa cheo. Na wa 1995 licha kwamba wameweza kuongeza masomo, hawajawahi ongezwa cheo chochote. Ninakuomba uweze kusikiliza kitu ambacho kiko hapa uweze kukielewa. But for the lucky ones, the beneficiaries of the latest promotions by merit, the rise has been easy and swift, some even bypassing a step to higher rank to the extent of outranking their immediate seniors. One such lucky officer, the head of security for a top officials in President William Ruto's government, has been promoted to the rank of senior superintendent of police. Nikutajie huyo ni nani? Nikutajie huyo ni nani ambaye ameweza kupandisha cheo mpaka ameweza kuwashangaza wengine? Nitakwambia. At the time of appointment as the head of security for the VIP, the officer held the rank of Chief Inspector of Police. The man who has been in police service for about 25 years has risen through the ranks, although he has never attended any promotion course throughout his career. Nataka uweze kusikiliza hapo ndio tuweze kuingia kwenye mazungumzo yetu. The man who has been in police service for about 25 years old has risen through the ranks, although he has never attended any promotion course throughout his career. For an officer to be considered for promotion to the rank of superintendent of police, the police service promotion guidelines require that he or she must sit for examination and attend a 6 months mandatory training, popularly known as higher training. The mandatory training for all police officers before they are confirmed to the rank of superintendent. The officer was spared the rigors of attending the mandatory training. So, hawa maafisa wa polisi wengine wanalalama hivi, ili polisi aweze kupandishwa cheo lazima aweze kuenda training ya 6 months na aweze kufanya mitihani. Wanaeleza kwamba wengine wao wamefanya hiyo mitihani hawajawahi pandishwa cheo, ila kuna yule mwenye aliweza kupandishwa cheo mwezi wa sita, mwezi wa saba, Julai si mwezi wa saba, aliweza kupandishwa cheo mwezi wa saba, na sasa hivi ndiye anasimamia security ya William Ruto. Na kitu ambacho kimeweza kutolewa na hawa maafisa wa polisi wanasema kwamba huyu mwenye aliweza kupandishwa cheo kuwa msimamizi wa security ya William Ruto, Bwana Noah Maiyo. Ya, mimi siogopi na kutajia direct. Bwana Noah Maiyo aliweza kupandishwa cheo hivi karibuni kuwa the chief, how can we call it? Let me just confirm. Kuwa msimamizi wa security ya William Ruto, Bwana Noah Maiyo, wanasema kwamba amekuwa kwenye idara ya police for 25 years, lakini wenye wamekuwa for 29 years hawajawahi pandishwa cheo chochote. Na nisikiliza wapenzi watazamaji, ha? Nataka uweze wacha nikwambie, huyu mwenye aliweza kupandishwa cheo kuwa msimamizi wa security ya William Ruto ni rafiki wa karibu wa William Ruto. So friendship ndio inatumika kipindi ambapo watu wanapandishwa cheo katika idara ya polisi. Hata Hawa maafisa wa polisi wawili wamesema wao peke yao kwamba katika idara ya polisi watu wanapandishwa cheo number 1 kufuatia friendship. Kama wewe ni rafiki wa yule mwenye anapandisha cheo, kama wewe uko na godfather kwa serikali, unapandishwa cheo. Bila hiyo huwezi ukapandishwa cheo. Unanielewa wapenzi watazamaji? Bila godfather hauwezi ukapandishwa cheo. Corruption. And these are the real issues ambazo Gen Z maandamano yao ambayo walikuwa wanaandamana juzi walikuwa wanataka ziweze kuisha. These are the real issues Gen Z walikuwa wanataka ziweze kuisha. Corruption, tribalism, nepotism, favorism, friendship. Hizo ndizo issues ambazo Gen Z walikuwa wanataka ziweze kuisha. But hizo sasa ndizo zinatumika mpaka kwenye idara ya polisi kuweza kupandishwa cheo. So maafisa wa polisi, wacha niweze kuambia hivi, msiba wa kujitakia hauna pole. Mbona ninasema eti kwamba msiba wa kujitakia hauna pole? Gen Z's kipindi ambapo walikuwa wanaandamana juzi wakitaka hayo mambo yaweze kuisha hapa nchini kama vile corruption, nepotism, tribalism, favorism, friendship in appointment of jobs, mliweza kusema kwamba Gen Z's wanataka kuchoma nchi, mkawapiga risasi, mkawafukuza nyumbani, mkajeruhi wengine, mkateka vijana wengine nyara. Mbona sasa hivi mnalia basi? Si mlikuwa mnasema eti kwamba wanataka kuharibu serikali? Si hiyo serikali wapandishe vyeo? Mbona sasa hivi mnalalamika eti kwamba kwa hii serikali tena kuna corruption, kuna nepotism, kuna tribalism and favorism? Why are you crying now? We as the Gen Zs, how can we help you? Because we tried to solve things. You said we want to ban Kenya. And we just wanted corruption to end, tribalism to end, favorism to end. You said we want to ban Kenya. How do you want us to help you now? Mtawaambia nini wapenzi watazamaji?